Tunaianza nukta hii au tunaimalizia kwanza nukta hii pale tulipofika iliposema wa ala alhamilina liljanazati sakinatu walwaqar, na juu ya wenye kulibeba jeneza as-sakina, unatakikana utulivu, walwaqar, na upole, ukimya, watu wasifanye vurugu wakati wa kulibeba jeneza. Wa adamu raf'i sauti, na kukosekana kabisa kunyanyua sauti, yani kuwacha adam, lisiwepo jambo hilo, la biqira'atin wala bighairiha, sio kwa kusoma kisomo cha Qur'ani wala kwa maneno mengineyo, dhikri mbalimbali na mengineyo zisitafutwe na kuvumbuliwa dhikri mbalimbali zikaonekana hizi ndo nzuri kwa mnasaba wa maiti, kwa pahala pale hapa fai. Li'annahu, kwa sababu lam yathbut 'ani nabii sallallahu alayhi wasallam, haikuthibiti kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu shay'un, kitu chochote, fi dhalika, katika jambo hilo la kunyanyua sauti wakati wa kwenda kumzika mwenzetu. Waman fa'alahu, na atakayelifanya jambo hilo, faqad khalafa sunna, mtu huyo amekwenda kinyume na sunna. Kwa upande wa ndugu zetu masufi na wengineo ambao sio masufi, wakati wanaposhindikiza jeneza la kwenda kumzika mwenza wao, awe ni sufi au hata kama si mwenza wao, kama ni sufi lakini ni mtu anayetokana na wao, mithal kesha kufa, atakuwa hana pawa ya kusema chochote pale, basi wale walioko hai huwa wana tabia za kufanya fanya mambo pale, huwa wana madhikri wanayasema, wengine wanasoma Qur'ani pale, wengine pale huenda na vinanda na madufu, yani kama namna za zafa zile wanakwenda nayo katika mazishi. Na ukiwaambia kwamba hivyo mnavyofanya hivyo sivyo hivyo, sheria haitaki hivyo, mbio mbio hunyanyua midomo na kusema lakini sisi madhehebu yetu ya Kishafi sisi, msituingilie bwana, haya ni mambo ya kimadhehebu bwana. Sisi madhehebu yetu ya Mshafi sisi, maulidi yetu sisi, khitima zetu sisi, kumsomea Qur'ani maiti yetu sisi, alimradi sijui kitu fulani chetu sisi. Kile unachoambia wanaingia katika chaka la madhehebu ya Kishafi, yaani ndio chaka lao la kujificha hilo, pori la masufi wanajifichia huko. Lakini sisi madhehebu yetu ya Kishafi, sisi madhehebu yetu ya Kishafi hivyo. Kigogo hichi cha katika madhehebu ya Kishafi, al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, watu wamtegee sikio vizuri, ana maneno kayasema katika kitabu chake Al-Adhkaru. Imamu Nawawi ni mwanafunzi wa Imam Shafi. Imamu Nawawi huyu ambaye sisi tunakisoma kitabu chake Riyadhus Salihin hapa kila Alhamis. Huyu ni mwinyi, ni gogo, ni gwiji la Kishafi. Yaani huna vya kumwambia kwenye masala ya umma msimamo wa Kishafi. Anasema hivi al-Imamu Nawawi: wa'lam, tambua au fahamu, wa'lam anna sawaba, ya kwamba jambo la sawasawa, wal mukhtara, na ndiyo jambo lililochaguliwa na wanawazuoni wingi, wama kana alaihi salaf, na hilo ndilo jambo ambalo walikuwa juu yake wema waliotangulia, kuanzia maswahaba mpaka kufuatia matabiina mpaka kufuatia atba'u tabiina, yani wema waliotangulia katika dini hii ndiyo walikuwa wanaishi katika mwenendo huo. Allah awarehemu. As-sukutu ni kunyamaza kimya, fi hali sairi maa aljanaza, katika hali ya kutembea wakati tumelibeba jeneza. Imamu Nawawi huyo ni mwinyi, ni gogo la Kishafi, Mashafi Shafi ambaye madhehebu yake hutupiwa vurugu vurugu lote. Ukitaka kuijua bid'a wewe watazame masufi, na masufi ukiwakamata wanakwambia sisi madhehebu yetu Kishafi bwana, haya ni madhehebu yaliyoingia hapa Afrika Mashariki zamani kuliko madhehebu yote, nyinyi mnataka kubadilisha. Nani kakwambia anataka kubadilishwa? Nyinyi hamyajui vizuri madhehebu ya Kishafi, mnamsingizia tu, tunayajua. Basi Imam Shafi mwanafunzi wake huyu Imam Nawawi anasema wa'lam, fahamu vizuri, anna as-sawaba, ya kwamba jambo lililokuwa la sawasawa, wal mukhtara, na ndiyo jambo linalochaguliwa na wanawazuoni wengi, Wama kana alayhi salaf, na ndilo jambo ambalo walikuwa juu yake wanawazuoni na maswahaba waliotangulia. Asukutu ni kunyamaza kimya, fi hali sairi, katika hali ya kutembea, maa aljanaza, pamoja na jeneza. Hilo ndilo jambo lililoko toka zama za maswahaba, watu wanyamaze kimya. Fala yurfa'u sautun biqira'atin. Imamu Nawawi mshafi mwenzao anasema hivi, fala yurfa'u sautun biqira'atin, isinyanyuliwe sauti kwa kusoma kisomo chochote cha Qur'ani, wala bidhikrin au wala dhikrin, wala kwa dhikri yoyote, zile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah zinazofanywa na wengi katika masufi wakati wa kulibeba jeneza kutoka msikitini mpaka wanakwenda nalo kaburini pale, la ilaha illa Allah kwa msikitini tena bwana pale bwana, mmekuja hapa, tumekuja mazikoni hapa, kafa mtu bwana hapa, mbona mnanyamaza kimya hii? Yani ile ndivyo ndio inaonekana sivyo na ile sivyo ndio inaonekana ndivyo, tena kakupewa kipriority, kipaumbele hasa, na asiyefanya anaonekana hayumo kabisa. Anasema Imam Nawawi, isinyanyuliwe sauti kwa kisomo cha Qur'ani wala kwa dhikri ya aina yoyote, wala ghairi dhalika, wala kwa jambo jingine lolote, sio kwa sababu kama wanavyosema masufi. Maana masufi uongo wao ulivyozidi juu ya kuwatuhumu watu wa sunna, huwa wanasema ya kwamba zamani mawahabi hao wanawakataza watu wasiseme maneno ya kheri, yani zile dua na kusoma Qur'ani pasisemwe pale wakati watu wanakwenda kumzika maiti, lakini wanawaruhusu wazungumze mazungumzo ya mpira, wazungumze mazungumzo ya siasa, yani mazungumzo mengine ya kipuuzi unaweza kuzungumza, lakini tu usisome dua, usisete dhikri, usimswalie Mtume, usisome Qur'ani. Tizameni hawa watu walivyokuwa mahabithi. Na mtu ukikaa chini ya sufi akikwambia maneno kama hayo, unaona jambo kasema kweli kweli kweli. Sheikh, msimamo uliosimamiwa na wanawazuoni wengi kutoka maswahaba ni msimamo huu: hakuna kusomwa Qur'ani, hakuna kusomwa dua, hakuna kusomwa dhikri, hakuna kuzungumzwa chochote pale watu wamekwenda mazikoni. Imamu Nawawi anasema hivi, isinyanyuliwe sauti, pasiletwe madhikri na jambo jingine lolote, watu wanachotakiwa watulize akili. Anasema al-Imamu Nawawi, wal hikmatu fi dhahiri, hikma iliyopo walipoambiwa watu wanyamaze kimya wakati wanakwenda kumzika mwenzao, wahia annahu askanu li khatirihi, ni jambo ambalo litaituliza akili yake mtu madhubuti. Yule mwenye kwenda kuzika, kwenda kumzika mwenzake, akili yake itatulia sawa sawa kulifikiria jambo alilonalo. Ukimzungumzisha, ukimtilia mambo ya siasa pale na biashara, tayari anasahau kwamba kafa mtu tunakwenda kumzika. Anaona ni jambo la kawaida, wakati ni jambo zito, si la kawaida. Mtu kuchukuliwa kwenda kufukiwa katika udongo na ndo habari yake duniani ikawa imekwisha, sio jambo la kawaida. Pale anatakiwa akili itulie na kila mmoja afikirie na ajiandae kwa jambo lile. Leo kakutana nalo huyu, kesho naweza nikakutana nalo mimi. Vipi mimi nimekabiliana na Mola wangu? Mwenzangu huyu alikuwa mlevi huyu, katika maisha yake ya dunia kafa na pombe kichwani huyu, anakwenda kukutana vipi na Mungu? Akili inatakiwa itulie pahala pale. Au mwenzangu kaondoka kaipata shahada, mwenzangu kaondoka kafa msikitini katika swala, vipi mimi nitakutana na mwisho mwema kama huu? Akili atakuwa itulie. Mwenzangu anakwenda kukutana na usiku mzito leo kaburini, huyu tunakwenda kumfukia huyu. Anasema Imam Nawawi, annahu askan li khatirihi, ni jambo lenye kuituliza akili ya mtu sawasawa atakapokaa kimya bila ya kuleta madubwana dubwana mengine. Wa ajma li fikrihi, na litakusanya fikra yake huyo mwenye kwenda kumzika mwenzake, fi ma yataallaqu bil janaza, katika mambo yanayofungamana na mazishi. Akili yake itafungamana vizuri na yale mambo yanayokwenda na mazishi, itatulia sawa sawa. Wa huwa almatlubu, Al-Imam An-Nawawi anasema na hilo ndilo linalotafutwa, watu wazitulize akili zao kwa ajili ya msiba, kwa ajili ya kifo. Kila mmoja akumbuke kifo. Mtume kawahusia watu katika hali ya kawaida, hawajakutwa na msiba, tupo shwari kama hivi tulivyo. Mtume anasema akthiru, fanyeni wingi sana, min dhikri, kukumbushana, hadhi min ladhati, jambo lenye kukata utamu wa kuishi, wa hiya almaut, na ile jambo ni mauti, wa huwa almaut. Kumbushaneni sana mauti, watu angalau wapunguze ile tulul amal, ma kujipa hope, matumaini ya kwamba wataishi muda mrefu, watu angalau wazipunguze zile.
Angalau wajione kwamba mimi si leo kesho nitakufa, mauti yapo, ajiandae mtu kutenda mambo ya kheri. Hilo jambo Mtume katutaka katika hali zetu za kawaida. Sikwambii tena, tupo katika munasaba wa jambo lenyewe. Kafa mtu pale, watu wote fikra zao zinatoka zikae pale. Anasema wa huwa almatlub, hilo jambo ndilo linalotakiwa fi hadha alhal, katika hali hii ya kwenda kumzika mwenzetu, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Fahadha huwa alhaqu. Imamu Nawawi anasema hii ndiyo haki. Kama kuna mtu atakuja na vingine atasema mawahabi waongo, mawahabi hawapendi kheri, hawampendi mtume, hawataki kumswalia mtume, hawataki kutaja Mwenyezi Mungu, maana hizo ndizo tuhuma zinazotupwa hizo, hawapendi hata kumtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, basi isisemwe. E bwana, pahala hapo haifai, hukukataza usiliseme hilo neno. Hapa pahala pamewekwa mafundisho maalum, haifai kufanya hivi. Imamu Nawawi anasema fahadha huwa alhaqu, hii ndiyo ya haki, wala taghtar, wala usije ukadanganyika, bikathrati man yukhalifuhu, kwa wingi wa wale wanayoikhalifu haki hii. Usije ukaona kwamba wao ndo wako wingi wanaolifanya jambo hilo, ukaona du, kama hii ndo haki, kwa nini inafanywa na watu kidogo basi? Imamu Nawawi anasema wala usije ukadanganyika na ule wingi wa wenye kwenda kinyume na haki hii, shikamana na haki hiyo hiyo. Alqadhi Iyadh ameyasema maneno haya kuunga mkono au maneno yanayounga mkono maneno ya Al-Imamu Nawawi. Anasema hivi: ilzam tariqa alhaqi, lazimiana na mwenendo wa haki, lazimiana na njia ya haki, wala yadhuruka, wala isije ikakudhuru wewe qillatul hali qillatu salikin, uchache wa wenye kuishika haki hiyo. Usije ukaona mbona basi wanaofuata kama hii ni haki kweli, mbona fuata watu hawa 10 tu, usije likakudanganya hilo. Ilzam tariqa alhaqi, lazimiana na njia ya haki, wala yadhuruka qillatu salikin, wala isije ikakudhuru wewe ule uchache wa wenye kushikamana na haki hiyo. Wa iyyaka, na ujikinge na ujiepushe, wa tariqa dhalala, wa tariqi dhalala, na ile njia ya upotevu, jiepusha nayo sana hiyo. Wala taghtar, wala usije ukadanganyika, bikathrati alhalikin, kwa wingi wa walioangamia kwa kushikamana na upotevu huo. Lisije likakushughulisha hilo ukadanganyika na hilo. Albani anasema rahimahullahu ta'ala, walianna fihi, kwa sababu inakatazwa kufanya kitendo hicho kwetu sisi Waislamu, kwa sababu ndani yake kitendo hicho tashbihan bin nasara, ni kujifananisha na makafiri wa Kristo hawa. Fa innahum yarfa'una aswatahum bi shay'in min anajilihim wa adhakirihim au wa adhkarihim ma'a at-tamtiti wat-talhini wat-tahsini, kwa sababu manasara huwa wananyanyua sauti zao kwa namna mbalimbali za kusoma maneno yaliyomo katika mabibilia yao na majimbo mbalimbali, parapanda linalia parapanda mpaka kaburini, watu wanakwenda na maneno kama hayo, kulizana mule ndani. Tena humo ndani ya gari itapakiwa wanawake na wanaume, mjeneza uko pale, wanalizana na kuimba nyimbo mbalimbali zinahusiana na msiba kwa mujibu wa dini yao. Wakati wanakwenda kuzika huwa wana maneno wanayasema, maneno maarufu yanafahamika manaswara. Albani anasema tumekatazwa sisi kwa sababu wao wana tabia hiyo hawa. Wa aqbah min dhalik, na jambo baya zaidi katika kitendo hicho wanachokifanya hao, tashyi'uha, ni kulishindikiza jeneza hilo bil azfi, kwa kuandamana na ala mbalimbali, ala alalati almusiqiya, na vyombo mbalimbali vya miziki. Manaswara huenda mpaka na magita na mazumari yale na manini mabeni, alimbayo wanakwenda kuzika hao watu wanakwenda na vurugu. Amamaha azfan hazina, mbele ya mazishi wanakwenda na ile miziki ya kuwatia huzuni, wanakwenda kumzika yule mwenzao. Kama yafalu au kama yufalu fi baadhi albiladi alislamiyya, kama yanavyofanya mambo hayo katika baadhi ya miji ya Kiislamu, taklidan lilkuffari wallahu almusta'an. Mambo hayo yanafanywa kwa kuwaiga na kuwafuata makafiri, na Allah ndiye mwenye kutegemewa. Hao ni wanawazuoni wenye kutilia mkazo katika kipengele tulicho nacho. Haifai watu kusema maneno wakati tunakwenda kuzika Imam Nawawi anasema hilo ndilo jambo linalotakiwa na hiyo ndiyo haki, wala usije ukadanganyika na wingi wa waliopotea katika jambo hilo. Albani anasema kwa sababu jambo hilo ni la makafiri, Wakristo ndio wanakwenda kuzika, wakasema mijimbo, wakaimba mijimbo na kusema mineno na midhikri mbalimbali wamo katika injili yao. Sisi hatutakiwi kuwaiga wao. Tayib, hiyo ilikuwa ni taaliq katika nukta yetu hiyo. Wa ala alhamilina liljanazati as-sakina walwaqar wa adam raf'i as-sauti la biqira'atin wala bighairiha لأنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء في ذلك ومن فعله فقد خالف السنة. ولا يجوز للنساء haifai kwa wanawake الخروج مع الجنازة kutoka pamoja na jeneza, lihadithi Ummi Atiya, wa hadithi ya Ummu Atiya anasema nuhina an ittiba'i aljanaza, sisi wanawake tumekatazwa kulifuata jeneza. Fahamlu aljanazati, basi kitendo cha kubeba jeneza, watashyi'uha, na kulishinikiza, khasun birrijal, ni jambo lililohusishwa kwa wanaume. Wayukrahu, na inachukizwa, lilmushayyi'i, kwa yule mwenye kushindikiza jeneza, aljulus, kukaa kitako, hatta tudha aljanaza, mpaka liwekwe jeneza, ala alardhi, juu ya ardhi, yani liwekwe pale kaburini kwa ajili ya kuzikwa ile maiti. Linahihi sallallahu alaihi wasallam, kwa katazo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anil julusi hatta tudha, kutokana na kukaa kitako mpaka liwekwe jeneza chini. Almas'alatu.